Nataka unipe story, ilikuwaje ukaweza kuconnect na ENI kutoka Nigeria ambaye alikuwa ni mmoja kati ya kivutio kwenye harusi ya Jux na Priscilla.
Yeah.
ENI ni rafiki yake Priscilla na ENI ni brand kwao Nigeria.
Yeah. Kubwa.
Kwa hiyo najua kukutana naye na kukubali kufanya naye kitu chochote ni lazima kulikuwa na makubaliano fulani ambayo hayakuwa marahisi. Ilikuwaje kwanza, mlianzaje?
Nafikiri hii ni mara ya pili ya kwake kuja Tanzania. Mara ya kwanza tulikuwa hatujawahi kuconnect, lakini mara ya pili alini DM.
Yeye mwenyewe?
Yeah.
Okay.
Alini DM akanieleza, akaniambia tunafaa kukutana, kuna kitu ambacho tunaweza tufanya mimi na yeye. Kwa hiyo for me I was interested, so nikakubali, and then alivyofika akanitafuta and then tuka link up. Afu kuna vitu kadha wa kadha tukafanya. Yeah, na mambo mengine yakaendelea.
Alikuona wapi ama aliona nini mpaka akaamua kumchagua Sarafina kufanya naye hicho kitu?
Ai, nafikiri hapo sasa hilo litakuwa ni swali lake yeye, maana sijajua. Kwa sababu mimi nilikuwa sijawahi, mimi nilikuwa namfollow tu kwa sababu he's a funny person, anatengeneza content ambazo watu wengi wanapenda na mimi bado nazipenda. So sijajua yeye aliona nini.
Alikufollow back?
Yeah.
Okay.
Yeah. Sijajua ni aliona nini, au maybe it's the energy, lakini nafikiri yeye mwenyewe ndo anaweza akasema, lakini he DM'd me first.
Okay. Na kile ambacho tulikuwa tunaona ndo sehemu ya project ambayo mnakwenda kufanya ama kuna mahusiano zaidi ambayo yapo kati yako wewe na ENI?
Mara ya kwanza alivyonitafuta kulikuwa kuna content ambazo tulikuwa tunatakiwa kutengeneza na ambazo tulizitengeneza. Nafikiri mmeona ile wimbo wa taifa tulifanya.
Yes.
Nafikiri kuna content zingine pia ile ya chakula na nini, kwa sababu yeye pia ni influencer wa chakula, na kuna nyingine pia ambayo bado hazijatoka. So firstly ilikuwa ni kazi kama hivyo content, lakini baada ya tulivyokutana we had a really great chemistry together na energy zilikuwa zinaendana hivyo na tukawa marafiki wazuri tu.
Kwa hiyo kwenye kutengeneza hizo project content na nini, makubaliano ni nini hasa?
Yeah. He's a big brand kama ulivyosema. Kuna makubaliano mengine pembeni, lakini nafikiri big brands zikiweza kulink up vile vile, obviously mashabiki wanapenda na wanafuatilia zaidi, na I think it's productive for me and it's productive for him. On the side, kwenye upande wa biashara kuna makubaliano mengine. So yeah, I could say like that.
Connection yako na ENI toka mlipofahamiana mkaanza kuposti na kufanya hizo project, kuna sehemu unaona imekusogeza?
Oh yeah, sana. Nafikiri wakati tumeanza kulink up na ENI, ukiangalia kwenye my social media platforms, ilikuwa naelekea kufika 1 million followers na nini, but then ilikuwa baada ya kulink up naye kutengeneza content, kwa sababu ana engagement kubwa na watu na nini, ilishoot haraka sana. Kwa hiyo nili gain followers wengi sana kwa muda mfupi sana.
Mariam.
Ngoja kwanza.
Kwa hiyo nafikiri kuna hiyo na kuna faida zingine. Nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwake, kwa sababu yeye
Nani huyo?
ENI.
Ni sawa.
yuko kwenye hii content creation muda mrefu na anaijua vizuri. So yeah, imefungua milango mingi sana.
Imekufungulia DM nyingine nyingi pia kutoka Nigeria,
Oh yeah, na fans pia kutoka Nigeria wengi sana.
mastaa wengine.
Yeah, celebrities pia, kwa sababu niliweza kulink up na team alokuja nayo pia, mama yake Priscilla, Chioma, nafikiri kuna wasanii pia walitoka Nigeria walikuwepo, so he introduced me to those people, na inshallah milango inaendelea kufunguka, lakini so far so good.
Na yale maneno yanayosema kuwa wa Nigeria wamechukizwa na ukaribu wako, hivi yale maneno ni ya kweli? Kwa sababu comment za wa Nigeria wanasema tumechukizwa, hatutaki mahusiano haya hivi na hivi na hivi na hivi.
Wanasema amechukizwa. Kwa nini?
Ni maneno ya kweli hayo?
Sijui, mimi mwenyewe nimeona tu kwenye mitandao kama wewe, lakini sina namna ya kuverify.
Lakini kwenye comment ukiangalia sio kweli.
Yeah, sina namna kuverify. Naona wengi wako positive.
Positive.
Lakini kuna comments za hapa na pale za mtu mmoja, watu wawili, watu watatu, pia nami nazikuta tu kwenye mitandao. Lakini generally huwezi kupendwa na kila mtu.
Kabisa.
Yeah, lakini generally tu niseme kwamba beauty lies in the eyes of the beholder, unajua. Yani kama wewe Mwijaku ukimtazama dada pale unaona yani wewe ni mzuri sana. Lakini mtu mwingine anaweza akamwangalia akasema, ah, kawaida.
Akamwona wa kawaida.
Lakini wewe kila mtu ana macho yake.
Lakini roho yangu umeongea vitu vya kweli wewe. Nilikuwa nimeleta swali langu la kumuuliza kwa umebahatika kupata collab na Harmonize, na watu wanasema watu wa kike kupata collab na wasanii wakubwa ni ngumu, hasa wasanii ambao tayari hawapo kwenye mahusiano, maana yake wako single. Mtu kama Harmonize unafanya naye collab, unajiachia, anakushika anapotaka na kurekodi, mnarekodi usiku. Tuambie ilikuwaje kwaje yale mandhari? Harmonize kwa namna alivyo alikuacha kweli? Kwa sababu sifa ya Harmonize anapenda, ni mpendaji, alikuacha?
Aliniacha unamaanisha nini? Yeah.
Na ilikuwaje mpaka ukapata ile collab?
Aliniacha.
Yani nataka jue from the beginning ilianza. Jua kila kitu wanasema unakitengeneza, eh? Ulikibuild vipi mpaka Harmonize kaingia kwenye 18 ukafanya collab, mkafanya na video moja kali sana, ilikuwaje?
Sio rahisi kusema kweli kupata collaboration especially na wasanii wakubwa. Lakini nafikiri hiyo connection yangu mimi na Harmonize ilitokea tangu wakati nimetoa Upo Nyonyo, na nafikiri Kajala pia support sana the song, lakini nafikiri connection yangu na Harmonize ndo ilianzia pale, na kuanzia pale nafikiri anakubali uwezo wangu na alinisupport, na nafikiri alifungua moyo kutokea pale.
Nakumbuka. Alikuwa anaupenda sana Kajala.
Kwa hiyo it wasn't so hard.
Kaja hakuna mahusiano.
Na no, he's very professional. I'm very professional. Yeah.
Na watu pembeni wanaosema bwana toka wachane na D Fighter, Sarafina sasa kama umepanic vile mabarua marefu, waraka mrefu, ile barua iliyoandika sasa hivi nafanya kazi sijui nisifanye kazi na hii na hii, kama vile ulipanic mpaniko mkubwa.
Yeah.
Na hii kwako uliipokeaje? Watu wakaanza kusema bwana umepanic sana bwana D Fighter kukuacha, na yeye D Fighter ndo anasema ndo alokuacha.
Kwanza mimi sina sifa ya kupanic kwenye situation yoyote ile ambayo ikija intense, mimi huwa sinaga sifa ya kureact hapo hapo, huwa sinaga sifa ya kupanic. Alafu it doesn't really matter nani kamwacha nani. At the end of the day
Yeye amezungumza anasema Mwijaku mimi nimembwaga msanii asonisikiliza, nimemwaga.
it's okay, it's okay. Lakini ndo nakurudisha kwenye upande wa biashara, it doesn't really matter. Yani nani kamwaga nani, it doesn't matter. Sio mahusiano haya, ni biashara. You understand? So if things are not working, kama terms na conditions ambazo tumewekeana kwenye mkataba na namna ya kufanya kazi, it's not personal. Yani hakuna feelings hapo. It's just business. Unajua, at the end of the day tukikutana tunasalimiana, na ni kwa sababu tumefanya kazi pamoja. I respect his support na ile teamwork ambayo tuko nayo mpaka kesho. I will forever respect that kwa sababu ametengeneza foundation kubwa sana kwenye career yangu mimi. Respect that kabisa, lakini at the end of the day hakuna maswala ya nani kambwaga nani. It's not personal, it's business. Just that.
Una feel gap yake katika management yako, una feel uwezo wake katika kupambana kwenye career ya muziki wako, unaona gap yake bado linahitajika kwako kama kweli mpenzi wa Mungu.
Well, definitely. Well, definitely kuna as long as brand inaendelea kukua, unajua yeye pia alikuwa na nafasi yake ambayo pia obviously ana nafasi yake, ana majukumu yake, unaelewa, lakini pia sio majukumu yote ambayo brand ina demand wakati inaendelea kukua anaweza akaya fulfill yeye, unaelewa. So obviously yeah, lakini niweze kusema tu kwamba niko vizuri, I'm good, yeah.
Mfano akiamua akiweka mapanga chini, mkae mfanye kazi pamoja, mrudi muendelee kufanya kazi pamoja, uko tayari kumpokea na kufanya kazi?
Hakuna mapanga, Mwijaku.
Mapanga yapo, wewe ndio unasema hakuna mapanga.
Oh, okay. Lakini
Yaani mfano akiamua kuweka mapanga chini, tukae tufanye kazi, you guys, wewe uko tayari kumpokea?
mi nafikiri kama nilivyosema, it's not personal, it's business. As long as mtu yeyote ambaye tunaweza ku strategize, tukafanya kazi vizuri, tukahakikisha kwamba mi nafaidika naye anafaidika, brand inakuwa, tunapata hela, tunapata maendeleo, it's just business, inawezekana.
Na kabisa. Na Mariam,
Yeah.
Phina, Mwijaku, kupokezana.
kitu kilichofanya Mariam na Riam mara moja. Naye nakuja afu unakuja. Kitu kilichofanya Phina na D Fighter ambaye alikuwa meneja yake kukwazana na kushindwana D Fighter alikuwa anampangia mpaka watu wa kudeti na Phina.
We Mwijaku.
Yani alikuwa ana manage each and everything katika maisha yake. Alimwambia sitaki uwe karibu na fulani. Sitaki udeti na mtu fulani.
Kweli Phina?
Akatae.
Mwijaku, hizo story unatoa wapi?
Abishi hapa, nampigia D Fighter moja kwa moja.
Sio kweli, sio kweli.
Anasema mimi nilikuwa namwambia lala saa 4.
Mpigie.
Kutwa nipo na check move kwa nani huko, nilishakukataza sitaki mahusiano hayo.
Phina kaa hasikii.
Haya sikii. Ni kweli?
Sio kweli.
Ni kweli.
Sio kweli.
Ngoja mahusiano yako ya mwisho sitaki kumtaja mtu date naye mpaka mkagombana. Source ilikuwa nani? Sababu namheshimu, siwezi.
Hapana, haikuwa ni
Source ilikuwa yeye. Source ilikuwa yeye, usikatae.
hapana. Why are you forcing things?
So aya, source ilikuwa nini? Mligombana source ilikuwa nini?
Ilikuwa ni mambo mengine tu. Mapenzi yana mambo mengi.
Hapana, alimwambia sitaki kukuona naye. Yule bwana akasema mbona anakuingilia kwenye maisha yako?
Hapana.
Yaani anakomadi mpaka ratiba yako ya maisha nje ya muziki. Huyu akachukia mahusiano, akasema huwezi kuniharibia mahusiano haya, ya kwanza umeniharibia na haya uniharibie.
No.
Ndio kisa cha kuachia.
Akabwaga manyanga.
Lakini
Yaani Mwijaku mpe tu nanilio kichwa cha habari, atamaliza mwenyewe story.
Kichwa cha habari. Story anaandika mwenyewe.
Atamaliza.
Bwana, miaka 21 Silent Ocean kwa nchi kadhaa kama China, Dubai, Uturuki na India pamoja na Marekani. Tumekuwa kinara wa usafirishaji bidhaa kwa uhakika na usalama wa hali ya juu bila kuchelewesha mzigo kufika katika nchi ya Tanzania. Nakukumbusha sasa tumeamua kujiongeza kuletea Silent Ocean Air Cargo. Kwa nini tumekuletea Silent Ocean Air Cargo? Kwa sababu tunajua kuna uhitaji wa mizigo ya haraka katika shughuli mbalimbali, mfano harusi, spare za magari, spare za simu. Kuna vile vitu unavitaka kwa haraka sana. Unataka zawadi yako kumpa mpenzi wako simu 20, simu 10, simu 5, unahitaji vifike kwa haraka, unahitaji siku 28. Basi Silent Ocean ikakuletea Silent Ocean Air Cargo kwa nchi ya Marekani kuja Tanzania siku 7 mpaka 5, kutoka Uturuki kuja Tanzania ni kwa siku 3 mpaka 4, kutoka India kuja Tanzania kwa siku 3 mpaka 4. Huduma ya meli iko pale pale, hatujaizuia. Hii kama unahitaji kwa haraka utatumia Silent Ocean Air Cargo, lakini huduma ya meli iko pale pale China kuja Tanzania siku 28 mpaka 30, USA kuja Tanzania siku 45 mpaka siku 30, kutoka Uturuki siku 45 mpaka 30, kutoka India kuchukuchotai siku 14, kutoka Dubai na Kilimanjaro Star Cargo siku 14. Hii ndio Silent Ocean Simba Bahari. Unaweza ukatupigia simu kupata maelezo zaidi kutoka kwetu kwa 0746
0746 813 813.
813 813. Yes, kutupigia hapo na tupata au tufollow kupitia akaunti yetu ya Instagram @silent_ocean_limited. Silent Ocean Simba Bahari.
Ulitaka kusema nini Riyama?
Naam. Mimi nilikuwa nataka kumwambia Phina, kwanza nimpongeze. Hongera sana.
Asante.
Kutoka kufananishwa na Vanessa Mdee na mpaka leo hii kusimama Phina kama Phina, yani umedhihirishia watu kuwa mlinifananisha, lakini mimi nina kitu changu na kipaji changu na nina yani namna yangu ya kuwasilisha mziki wangu.
Yeye kama yeye.
Hongera sana.
Asante sana.
Kazi nzuri sana sana.
Thank you.
Umemaliza?
Nimemaliza, mimi nampa pongezi tu.
Okay. Phina amekuja amependeza, akiongea haongei sana kwa nguvu, anaongea na pozi fulani hivi.
Nashukuru.
La kike.
Hebu nipe kwanza sifa tatu za mwanamke ambazo anatakiwa kuwa nazo. Tumehama sasa kule kwa kawaida. Tufunde Phina.
So you have to be confident. Yani katika kila kitu unachokifanya, unavyoongea, unavyovaa, you just be confident, naelewa.
Ya kwanza.
Confidence ina shine. Alafu know your value, yani usije uka huyu naye
Mahusiano ya sasa ya Phina anampa confidence.
Yani
Mwijaku nini?
Nisikufiche, hapana.
Mwache Phina.
yeah, and just be soft. Hata ukiwa unaongea na just be soft. Sio lazima upige kelele ili uweze kuannounce your presence in the room au nini. Just relax, be calm.
I like that.
Nimemwambia Phina akapendeza, ana ile class look, anaongea vizuri.
Ni mtu sasa ulikuwa hujui.
Kwa nikamwambia tupe sifa tatu za mwanamke, ndo alikuwa anatupa hapa.
Lakini mbali na hapo
Akicheka sio anacheka anakenua, unamwona akicheka anafanya hivi. Sasa yeye unajua kumbe ni hela pia.
smile, siela. Bwana alikuwa naye rafiki mchezo.
Sifa nyingine.
Bwana alikuwa naye sasa hivi ana spend.
Yaani huyu.
Wewe unajua nini ambacho mimi sijui?
Anasema wewe na faili lako vizima, nafikiri simjui. Nisema nilichompendea Phina, what's good, I'm so proud of you.
Thank you.
Phina ni binti, ni msanii ambaye akiingia kwenye mahusiano ana respect. Yaani sio mtu wa kuweka wazi mahusiano yake. Umeshapata? Lakini kubwa la sasa hivi mahusiano yake aliyokuwa nayo ni mazuri kwa sababu ni mume wa mtu, lakini anajaribu kutengeneza heshima kwa mke wa mtu ambaye yuko naye. Iko, I'm so proud of you. Najua umeshangaa nimemjuaje na siwezi kumtaja kwa sababu he is good friend of me.
Oh my goodness, what?
Najua na sasa hivi yuko Dodoma amesafiri. Najua. Najua umekuwa surprised.
Sasa tuna dakika 9.
Of course.
Kwa maana hiyo ni mtu mzito.
Jamani, jamani.
Phina, una wimbo wako mpya, una
Ana hela.
Yeah.
project mpya Rehab.
Ambayo sisi hapa kwetu tutaiintroduce leo na tutaisikiliza.
Yeah.
DJ Na, uko tayari? Tuambie kwanza kuhusiana na Rehab, inahusiana na nini? Mimi naijua Rehab ya Rihanna.
Okay, so first of all, let me clarify this.
Baby, baby.
Nanilia anaongea sana Mwijaku.
Okay.
It's not real. I'm not in a relationship na mume wa mtu or whatever. No, that's not me. And then secondly, Rehab ni nyimbo fulani ambayo nimemwimbia mpenzi wangu ambaye ananichanganya, ambaye yani
We, chuma hicho cha Dodoma.
chuma we.
We.
No, actually ni nyimbo ya mapenzi ambayo nimemwimbia mpenzi wangu ambaye ananichanganya, ananivuruga.
Ndio. Sasa je.
Najua yani mpaka nahisi kama yani mpaka namchora tattoo.
Mpaka ukamtimua meneja. Ndio.
Ah, jamani.
Ah, jamani.
So ni situation tu ambayo I've fallen really deeply in love with someone. So najaribu kuiexpress mpaka namchora tattoo na nini, yani hivyo.
We.
Mpaka nahitaji rehab sasa, yani mpaka sielewi yani.
Yaani kwamba umekuwa addicted na mapenzi yake, unahitaji rehab.
Exactly. Exactly.
Hey, DJ Na, fanya jambo tuone.
So, yeah.
Asante sana Moses Nyangasi, comment yako ya tano sasa unaniambia Mariam, you look so beautiful today. Asante Moses, asante sana jirani. Twenzetu DJ Na. Mnacheka nini au kanidanganya?
Tumefurahi. Ah, kapatia.
Okay.
Anadanganyaje?
Nimependa umekuja kivingine.
Ile flow fulani hivi ya mbele mbele sana.
Tunaita yes. Hapo ukisikiza unamsikiza Monica, kina Brand wale, kina Beyonce those days.
Level za juu sana. Rihanna, yeah.
Yeah.
Oh. Hebu sikiza The Boy Is Mine. Tin, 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 tin. Yaani kuna ile test fulani umetumwaga, umeturudisha, umetumwaga, umetumwaga mtoni. I like it.
Yeah. Iko tofauti kidogo.
Na mimi nataka atunania tuimbie live Phina.
Tuna
Okay.
Phina sio mkali wa live pia. Nini vaa ujisikie. Okay.
Twende Arabi, twende.
Ah, okay. So, boy, I'm drowning.
Twende, twende tutupe vivi.
Oh, it's you I'm wanting. You're like a drug to me. Oh, boy, you got it something that belongs to me. Oh, Jah, oh, Jah, this kind of love on top. Feels like heaven on earth, oh, Jah. Oh, oh, Jah, I need a rehab, oh, I feels like cocaine now. Oh, rehab, oh, rehab. Feels like alcohol, alcohol. I need rehab.
Here I am. Here I am.
Thank you.
Mmoja kati ya vitu ambavyo vinakuwa una sauti Phina, nisikufiche, una mapungufu yako, una ujeuri wako, lakini when it come about singing live, girl, you are
Asante.
Ujeuri nao.
something else.
Voko za
Thank you.
You are something else, I'm telling you.
kimataifa.
Thank you very much.
Mungu amekubariki. Kwa sababu nilichokuwa nakisikia kwenye nyimbo na ulichokiimba hapa, the same.
Asante sana. Ni sawa.
I like you.
Thank you.
Ukiwa single, just call me.
Okay.
I'm your rehab.
Namheshimu Alicia.
Mke mdogo nakuwa.
Okay.
Tuna dakika moja Phina, ongea na majirani.
Nini naruhusu?
Nawashukuru sana majirani ambao wananisikiliza right now. Na nimetoa ngoma yangu mpya inaitwa Rehab. Natambua kidogo iko tofauti na zile wamezoea kunisikia, lakini ni katika kuwapa ladha nyingine, kwa sababu I believe Mungu amenibariki na potential kubwa, nisije nikaishia tu huku sehemu moja, nataka niwape varieties. So wakasupport Rehab, visuals zake zinapatikana katika YouTube channel yangu na kwenye digital platform zote. Rehab is out everywhere now. Please, please support good music.
Na kwa haraka nilisema ya mwisho. Nomination ya Abby Chams kwenye BET kuna namna imekuinspire mpaka ukaamua nawe kubadilisha mahadhi ya muziki na kwenda kwenye ladha fulani hivi za kimataifa zaidi, ili na wewe wakati mwingine pengine mwakani tunaweza tukakuona kwenye hizo category za tuzo kubwa kama BET.
Not really. Congratulations kwake, lakini Rehab ama this type of music nimerecord Rehab to be specific, ina kama mwaka mmoja na nusu tangu nimeitengeneza.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nasubiri tu at the right time niweze kuiachilia. Kwa hiyo yeah, it wasn't exactly that, lakini I have a couple of songs za namna hii ambazo nimeshafanya ziko ndani. Rehab tu imetangulia.
Okay.
Yeah, lakini ina kama mwaka na nusu hivi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.